Bana, usiku wa Private Affairs na Kusah, kwa nini umekuwa kuna usiku wa Private Affairs?
Ni muda mrefu kwanza nimeanza mziki wangu, sikuwahi kufanya show yoyote na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu sana hii siku ifike. Kwa hiyo nataka kuwapa watu chakula ambacho nilikuwa nakipika siku zote. Yeah, sure.
Ni usiku ambao umehusu warembo sana, kwa sababu hata namna ambavyo umetokea kidogo imenifanya nikahisi kwamba kuna watu maalum ambao umewaandalia hichi kitu.
Mimi mziki wangu sana sana wapenzi wake ni warembo na nawapenda sana na nawaimbia kila siku. Kwa hiyo nawajali na kuwathamini sana kina dada hivyo. Yeah.
Wengi wanapenda kufahamu ulijiandaa vipi, kwa sababu ndio show yako ya kwanza kuja kukutana na mashabiki zako tangu mwaka umeanza.
Kwanza kabisa ni show ya live, nafanya live band, kitu ambacho ni tofauti kwa watu wengi na wasanii wengi ambao wanaanza kufanya huu muziki. Nafanya show ya live band na ni show yangu mwenyewe, wenzangu wanakuja tu kunisupport. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na hisi ni maandalizi makubwa.
Mpenzi wako Aunty Ezekiel amewahi kidogo kuonekana.
Aunty Ezekiel sio mpenzi wangu. Ni sister yangu na mheshimu na ananisupport kila siku na nalipenda hilo na nampenda sana. Yeah.
Wazo la kusponsor, naona amekuweza kusponsor, amekuwa mmoja kati ya sponsors na tunaona ukaribu wenu unazidi kuwa mzuri pia.
Yeah. Yeah.
Nani ambaye alimfuata mwenzake kumpa wazo la kuandaa kitu hiki cha leo na nani ambaye aliweza kumshawishi mwenzake kwamba yes, naomba unisaidie hapa na hapa, au ilikuwa wazo la wote wawili?
Wazo la kurespond sio yeye tu, kuna Petit Mani Rasta, kuna Coca-Cola, kuna The Base, kuna The Lux, Aunty Ezekiel. Ila mimi mwenyewe ndo niliwafuata kwa sababu nilihisi imefika time nifanye hiki kitu. Najua ya hivyo.
Okay, so hii ilikuwa ndoto ya Kusah ya miaka mingapi kufanya hiki kitu ambacho anakifanya leo?
I say ya miaka mingi kwa sababu hata watu ambao wako ndani mimi nilikuwa naona kwenye TV tu unajua. Kwa leo naona live hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Yeah.
Sawa sawa.
Sio kitu kibaya kuwa na ukaribu na Aunty Ezekiel, lakini ukaribu wenu kutajwa sana kuliko muziki wako, kwako ni sawa?
Kwangu ni sawa kwa sababu wanataja watu, sitaji mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiongelewa pia ni njia mojawapo ya kumove on. Sababu ameniongelea na mpaka leo mnaniuliza, kwa hiyo ni kitu kikubwa na naiheshimu hiyo pia. Yeah.
What if Kijasho akawa ni mtoto wako na ushakataa mara kibao? Unahisi ni afya kunikera?
Hiyo what if hiyo imekaa vibaya. Mimi napenda watoto na mtoto ni kitu bora sana na napenda mtoto. Kwa hiyo siku yote nikipata mtoto mimi nitafurahi tu. Yeah, sure bro.
Na mtu yeyote ama ukipata mtoto siku za karibuni?
Na mtu nampenda. Yeah.
Hujajiongozana naye hapa lakini.
Huyo mtu yupo amechia tu, yuko ndani huko anasubiria muziki.
Na?
Anamsubiria baba ndani.
Acha.
Yeah, yuko ndani.
Simba kama tukamfahamu hata kwa jina pia, labda ni msanii ama ni mwigizaji.
Sijamtambulisha wala sitamani nimtambulishe kwa sasa kwa sababu nimeamua kufanya mambo yangu private. Lakini ipo siku mtamuona na kila mtu atamjua tu kwa sababu mwisho wa siku sinafanya kitu ambacho kinaonekana bwana. Yeah, sure.
Yeah, lakini auntie anamfahamu au sio?
Yeah, anamfahamu. Anamfahamu. Anamfahamu sana.
Sawa sawa. Kipi special ambacho tutegemea labda siku ya leo?
Kikubwa ategemee performance nzuri na nahisi ni mara ya kwanza sauti yangu itasikika live. Kwa hiyo niko happy kwa hicho na nashukuru sana wote mliofika hapa sana.
Okay, umevalishwa na nani Kusah?
Eh bwana, huyu Noeli huyu. Mtu mzima Noeli huyu.
Ha?
Kilichokupelekea wewe mpaka leo kuwa host kwenye show.
By the way, mi ni shabiki wa Kusah na alitoka akaniomba kwamba anaweza kuwa ana show yake na anaweza kuwa host. Sikuona haja ya kupindisha pindisha kwa sababu mi ni shabiki yake. Nikamwambia sawa, no problem. Yeah.
Kuachana na ushabiki baina yako wewe na Kusah, kuna kitu gani ambacho kinaweka combination kubwa sana kati yenu? Inaonekana ni watu wawili wa karibu sana mpaka kupelekea scandal na kuwa
Nadhani ushabiki wa nyimbo zake labda ambazo napenda kusikiliza, napenda kuposti, so sometimes mtu anaunganisha matukio. Tumezoea Instagram kila siku watu wako hivyo.
Labda tungeweza kutegemea hichi kitu, tungeweza kuona kwa wasanii wengine labda, lakini hatujawahi kukiona. Inakuwa labda the first time.
Kila kitu hakiwezi kuanza mpaka kianzishwe. Kwa hiyo hicho kimetokea na unaweza ukaona labda wengine wanafanya kwa siri, labda anampenda mtu lakini anakuwa haonyeshi, so inakuwa hivyo. Lakini kwangu mimi niliona kama ni shabiki kuna haja gani ya kuficha kwa sababu sio kitu kibaya. So ndio maana nikawa niko free. Yeah.
Yeah, by the way, sasa hivi una run reality show yako na kwenye reality show yako nategemea kuwa kila kitu ambacho kipo kwenye maisha yako kinaonekana kwenye television. Na of course watu wengi tumekuwa tukitegemea kuwa tutamuona baba mtoto kwenye reality show yako. What's up, mbona hatumuoni?
Haijaisha bado.
Okay?
So hata mimba yenyewe haijatoka, mtoto hajatoka. So anytime anaweza kaonekana. Labda ingekuwa imeisha ungeniambia mbona umetuonyesha reality show alafu baba hayupo. Lakini haijaisha. I hope mpaka mwisho ukiangalia lazima ataonekana.
Okay?
Yeah.
Mpaka sasa hivi ni ya muda
Mwenyewe inanichanganya changanya, lakini soon anatoka.
Ikitokea pengine umepata mtoto alafu baadaye ikaja kuonekana mtoto ni wa Kusah, ufikiri kwamba itawa disappoint sana mashabiki zako ambao wanakuamini kile unachokiongea na kwa kweli, na utakuwa umechukua muda mrefu zaidi kuwaongopea kwamba mimba ilikuwa ya Kusah wakati ni ya kwake?
Mashabiki zangu na imani wanashangilia kuhusu movie, wanamshangilia Aunty Ezekiel, hawashangilii kuhusu familia yangu. Familia yangu yani hata haya majibu ninayowapa nawapa tu kwa sababu tu yani inabidi niongee kwa sababu labda ya Kusah. Lakini sidhani kama natakiwa kumuelezea shabiki yangu sasa leo nimebeba mimba ya fulani, haiwahusu. So mimi nadhani waendelee kunishabikia kwa shughuli zao na sio kuhusu maisha yangu binafsi. Yeah.
Kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yako na Shamsa Ford, ilikuwa ni kwa ajili ya kuiweka juu reality show yako au ilikuwa ni nini? Kwa sababu sasa hivi tunaona mko vizuri, na kwa kile ambacho kinaonekana kwa watu kuwa ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kuifanya reality show yako iachwe juu zaidi. Ilikuwa ni kiki kweli au ilikuwa yes, unaweza yes, inatokea.
Ilitokea
Hapana, haikuwa kiki. Ilitokea hivyo na si ni binadamu, tulikaa chini tukaongea tukayamaliza, ndio maana maisha yameendelea. Yeah. Thank you.